Nilipokuwa Afrika nilikuwa nateseka peke yangu, mkishuhudia na macho yenu mawili.
Yes, so this is very strong information. Hawa hawa ambao labda wanateseka hizi nchi za Uarabuni haimaanishi kwamba hawana familia zao ambao wako veje, yani wako na mabiashara ama wako na makampuni ambao wangeweza kuandika wakati wako kwao kule kule ambako ni Kenya ama nchi. Huu ni ujumbe mwingine muhimu sana, ama ni ujumbe mwingine ambao unastahili, na mimi nakubaliana na huyu msichana 100 kwa 100. Kwa sababu gani? Wengi wetu ama wengi ambao wamesafiri ama wengi ambao wametoka kwao wakaenda wakatafuta maokoto, wakaenda wakatafuta maisha yao kwengine mbali na kule ambako walikokuwa, either ni Kenya ama ni nchi yote ile, ama hata pale pale Kenya, lakini mtu ametoka kile kijiji chake ili kwenda kijiji chengine ama kwenda mji mwingine ili kwa sababu ya kutafuta maokoto. Sababu mfano mtu ambaye labda ametoka Lamu ameenda Nairobi, ametoka Mombasa ameenda Nairobi, ametoka Nairobi akaenda Mombasa, ametoka Kisumu akaenda Eldoret, ametoka Eldoret akaenda Naivasha, ametoka Naivasha akaenda Mombasa, ametoka Mombasa akaenda Kajiado, ametoka Kenya akaenda Saudia, ametoka Kenya akaenda Qatar, ametoka Kenya akaenda Iraq, ametoka Kenya akaenda uzunguni Europe, that is nchi yoyote, ni German, ni France, ni Switzerland, nchi yoyote ile ambayo amesafiri, ili mradi akatafuta mokoto. I'm very much sure ya kwamba huyu mtu ambaye amesafiri at once there was a point, kuna wakati kwa maisha yake ambayo labda alikuwa yuko desperate, ama kuna wakati ambao kwa maisha yake alikuwa yatarajia apate mtu ambaye atamshika mkono, amuonyeshe mwelekeo, amwambie bana, huu ndo mwelekeo, unaweza chukua huu mwelekeo huu na huu na huu utafanikiwa, ama ukifanya hivi na hivi na hivi utafanikiwa. Na hawa watu ambao wamesafiri haimaanishi ya kwamba kwenye familia zao, extended family, familia kubwa kwa ujumla, haimaanishi hakuna watu ambao walikuwa na uwezo wa kuwashika mkono na kuwasaidia. Walikuwa wako wengi sana, lakini tatizo kubwa labda walikuwa wanashikilia watoto wao ama wanashikilia watu wao ambao wako kwenye ile nyumba ambao wanaishi nao, lakini wale wa nje hawataki kujua. Hawa hawa ambao labda wanateseka hizi nchi za Uarabuni haimaanishi kwamba hawana familia zao ambao wako veje, yani wako na mabiashara ama wako na makampuni ambao wangeweza kuandika wakati wako kwao kule kule ambako ni Kenya ama nchi yote ile Afrika. They are there. Watu wengi sana wapo ambao ukimuuliza atakwambia mimi ankoli yangu iko France, mimi labda ankoli yangu iko German, mimi na atakwambia mimi ankoli yangu ana jikampuni, mimi ankoli yangu ni mtu ambaye wengine wako mpaka kwenye serikali. Kuna watu ambao tunafanya kazi nao ambao wanatoka kijiji kimoja hivi na nani, Ruto, kule kule Ruto ambako wametoka. Tuko nao hapa kina Kipchoge ambao wametoka kijiji kimoja. So you can just imagine. Watu wengi sana wanafikiria kwamba mtu wetu wa karibu sisi ambaye tunamzoea ama ambaye tunamuona naye kila siku, tukimng'ang'ania akiingia kwenye serikali, basi kijiji chetu sote kitafaidika, ama kijiji chetu sote kitapata watu ambao wataandikwa kazi.
Uende ukafanye kazi, nikutafutia hata kama ni passport, uende ukafanye kazi, njoo ani Sonko nikupanguze machozi. Sikuwahi muona mtu yeyote. Haya, sasa hivi Mola kanibariki, amenitunuku, nina kazi huku Gulf, nafanya kazi zangu na cha
Lakini kwa hii point aliyoongelelea hapa, I salute that lady. I really really salute that lady kwa sababu ameketi akafikiria, and that's reality. Hata kama alikuwa afanya content ya kuchekesha, but that's reality, kitu ambacho kinaendelea kwenye community yetu mpaka sasa tunavyoongea. Unapata mtu ako na shida, anatazamia apate mtu ambaye atamsaidia, lakini no one ambaye atasimama atamsaidia, hakuna, mpaka pale atakapopata msamaria mwema, ama pale Mwenyezi Mungu atakapofungua njia yake ili yeye naye pia afanye nini, aweze kuinuka. Baadaye ndio unaona watu sasa wanaanza kuinuka, wanajifanya wanampenda, wanajifanya wanamkaribisha karibu na maisha yao, wanajifanya wanamfuatilia maisha yao. Ndio pale kila wakati wewe ambao uko nje, ama ambao uko Saudi Arabia, each and every time unapata marafiki marafiki marafiki. Wewe unafikiria labda unatuma ma friend request kwa ma TikTok, kwa ma Facebook huko, unachukulia tu kawaida. No, it's just because watu wanajua kwamba hautawasumbua kuwaombaomba, kwa sababu ulipokuwa Kenya ulikuwa ukihangaika ukizunguka, walikuwa wanakuepuka kwa sababu wanajua wakiwa karibu na wewe utawasumbua kwa kuombaomba. Sasa hii kwa sababu uko mbali na hao na wanajua mwisho wa mwezi kivyovyote lazima una mokoto yako uliojitegemea peke yako, na wanajua ukishuka mtaani labda utashuka na kitu ambacho kitakufanya wewe ujiendeleze kimaisha, basi hivyo watakuwa karibu na wewe mpaka pale utakapoisha. Na why friend, get to know that ile karibu yako wewe na yeye itaendelea vile vile, lakini ukija ukienda flat utachekelea chooni, kwa sababu hao hao ambao wanajifanya marafiki, hao hao ambao wanajifanya hao wako karibu na wewe, hao hao ambao wanajifanya kila wakati ni simu za saa yote, utakuja lini, utakuja lini, ndio the same people ambao watakukimbia. Sasa mwingine labda anaweza kaniuliza, so nani ambaye atakuwa rafiki yangu ama vipi, tutaishi vipi bila kuwa na marafiki? The answer is very clear. Yule rafiki uliyekuwa naye wakati wewe huna chochote, ama yule rafiki uliyekuwa naye wakati wewe ukihangaika ukitafuta kazi, huyo ndo rafiki wa kweli.
Lakini yule rafiki aliyekuja baada ya kuwa umefanikiwa, ama yule rafiki anayeng'ang'ania urafiki baada ya kwamba wewe ushafanikiwa, tengeneza jicho la tatu ili ujue amekuja kwako kwa minajili gani, kwa sababu sio wote wanaokuja kwako baada ya kuwa umefanikiwa wana nia nzuri na wewe. Kuna wengine wana nia mbaya na wewe, wamekuja kwako baada ya kwamba wamekuona umefanikiwa ili wakuregeshe chini, na kuna wengine nao pia wana nia nzuri na wewe, wamekuja kwako baada ya kuwa washaona umefanikiwa ili wakufanye ufanikiwe zaidi. So hatuwezi tukachukua vitu for granted tukasema huyu amekuja baada ya kuwa amefanikiwa si mtu mzuri. No, aweza kuwa amekuja na yale mafanikio yako ayafanye yaongezeke zaidi na zaidi, yani kupitia Mwenyezi Mungu anaweza mtumia mtu fulani aje kwako wewe ili akusaidie yale mapato yako unayopata yazidi maradufu yake. Na hivyo hivyo pia bado ukiwa na kiburi ama ukiojiona wewe ya kwamba hapa duniani kile kitu ulichokipata wewe umshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huyo huyo bado anaweza kutumia mtu mwingine, hata kama ni rafiki yako wa karibu, akaja kwako ili aje akuangushe, ndio ukumbuke kule ulikotoka. So tukuwe wenye kushukuru kila kitu ambacho tunapitia kwenye hii maisha na kila kitu tunachopitia kwenye hii dunia. It is what it is.
Nilipokuwa Afrika nilikuwa nateseka peke yangu, mkishuhudia na macho yenu mawili.
Tunasema maokoto kokote, lakini yale maokoto yako pia tafuta maokoto ambayo ni halali kwa Mwenyezi Mungu. It's KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share the video.
Kula kwa shida, kunywa kwa shida, kunya kwa shida, kila kitu ikawa ni shida, hadi nikawa kwenye period kupata padi
See you.
KG Chipande.
shida, inabidi nianze kuchukua suruali kubwa kubwa za mamangu nikijipadi nazo. Wala sikuwahi kumwona mtu yeyote akiniambia, "Na Sonko jamani, umteseka sana, njoo nikupe kazi ama nikuconnect Gulf uende ukafanye kazi, nikutafutie hata kama ni passport uende ukafanye kazi, njoo ani Sonko nikupanguze machozi." Sikuwahi muona mtu yeyote. Haya, sasa hivi Mola kanibariki, amenitunuku, nina kazi huku Gulf, nafanya kazi zangu, nachapa mtoto hodari. Ndo sasa mwanza kunishobokea, "Ah, na Sonko arudi lini Afrika?" We koma koma, msiniulize narudi lini, wala msituulize twarudi lini. Kama hamukuwahi kutushughulikia, msiwahi kutuuliza haya.